بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala wa salam mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salatu wa atamu taslim, naendelea na darsa yetu katika kitabu sharh kitabu Adabu lmashi ila salah, sharh ya kitabu adabu za kuiendea sala, na tuko kitabu aljanaiz, ndo bado tunaangalia kitabu cha janaiz, na kama tulivyosema jana kwamba panasuniwa kuzuru makaburi lakini bila kusafiri, ndo tuliosema jana, na tunaendelea katika maelezo hayo bado. Wanasema jana tulimalizia hapa kwamba hadithi ambayo laana Allahu zairati alqubur walmuttakhidhina alaiha almasajid wasiraji, na pia kuwashataa wasarji na kuwashataa. Fi isnadihi kuna Abu Salih Badhan wa huwa dhaif mudallis, na yeye huyu ni dhaifu na tena mudallisul hadith. Unzur silsilati dhaifa, angalia katika silsila dhaifa ila Albani cha Albani katika rakamu 225. Hii tulikuwa tunaelezea ya jana, na leo tunaingilia kusema, asema wala la yajuzu atamassuh bilqabri, haijuzu kufuta kaburi lianna dhalika min wasaili shirki, kwani kufanya hivyo ni katika njia za shirki hizo. Wakadhalika qasduhu lisalati au dua, na vile vile kulikusudia kaburi kwa sababu ya kwenda kusali au kuomba dua indahu, pale kaburini. Qala Nawawi, amesema Imam Nawawi fi al-Majmu' sharh al-Muhdhib, katika Majmu' kitabu kinacho sharh al-Muhdhib juzu ya 8 ukurasa 206, anasema fi sha'ni mashi wa takbiri jidar, katika hali ya kupangusa na kubusu ukuta wa kaburi hilo kaburi lake sallallahu alaihi wasallam, ni kaburi lake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema wala yaghtarra bimukhalafati kathirin min alawam, wala asighururike mtu kwa kwenda kinyume kwa wengi katika awamu, hawa watu wa kawaida wasiojua kitu. Hawa awamu ni watu ambao wa kawaida ambao hawajui kitu wengi wao. Kwa hiyo mtu asije akaghururika kwa kuenda kufanya khilafu hawa wa fi'lihim dhalika, na kufanya kwao hivyo, kwa sababu wao ndio wanakwenda wakapangusa ukuta wa kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakabusu, wakapangusa, wakajipangusa katika miili yao. Kwa hiyo mtu asije akaghururika na vitendo vyao hivyo. Fa innal iqtidaa, kwani kuiga, wal amal, na kufanyia kazi, innama yakunu, kuiga na kufanyia kazi, innama yakunu, ya hakika si wengine inakuwa bil ahadithi wa aqwali ulamai, kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kauli za maulama ambao haziendi kinyume na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yultafat ila muhadathati alawam, wala hayageukiwi yakafanywa kazi mambo ambayo walioyazusha hawa awamun, watu hawa kawaida ambao hawajui chochote, wa ghairihim, na wasiokuwa wao, wajuhalatihim, na wale wajinga wao, hawageukiwi wakatazama wao kwa mambo yale waliowazusha wao wanafanya, mtu akachukua haya akafanyia kazi, haiangaliwi hivyo. Waqad thabata, na hakika imethibiti fi sahihaini, katika sahihi mbili, yani Sahihi Bukhari wa Sahihi Muslim. An Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa mama Aisha Allah miradhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam qala, amesema man ahdatha fi dinina hadha, yule ambaye atakayezusha katika dini yetu hii, ma laisa fihi, jambo ambalo halipo katika hii dini yetu, fahuwa raddu, basi jambo lake hilo atarejeshewa mwenyewe, halipokelewi na Allah tabaraka wa taala. Wa fi riwayati li Muslim, na katika riwaya nyingine ya Imam Muslim katika sahihi yake Muslim amesema man amila amala, yeyote atakayefanya amali, laisa alaihi amruna, ikawa hamna katika amali yake hiyo amri yetu, maana hatukuamrisha sisi ifanye, hakuamrisha Allah wala mtume, fahuwa raddu, basi amali yake ni yenye kurejeshwa, yani Allah haipokei, anakurejeshia mwenyewe, mahali ithmi, pamoja na madhambi utawala. Lakini wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na vile vile imepokewa kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la taj'alu qabri ida, msilifanye kabri langu mimi kuwa ni idi.
Yani mkawa mnalitembelea mara kwa mara kwenda katika kaburi lake kama sikukuu vile. Wasallu alayya, na nisalieni mimi, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa inna salatakum, kwani hakika sala zenu, tablughuni, zinanifikia mimi, haithu ma kuntum, popote pale mlipo, sala zenu zinanifikia mimi. Kwa hiyo haina haja kwamba lazima uje kaburini kwangu uje kunisalia mimi, hapana, hakuna sheria hiyo kufanya hivyo. Hadithi hii rawahu Abu Daudi, amesimulia Abu Daudi bi isnadin sahihi, kwa isnadi ambayo ni sahihi. Wa qala al-Fudail ibn Iyadh, na amesema Fudail ibn Iyadh rahimahullah ta'ala, ma maanahu, maneno ambayo yenye maana hiyo, anasema ittabi' turqa, yani maneno yenye maana ittabi' turqa al-huda, fata njia ya uongofu, wala yadhurruka qillatu salikin, wala usikudhuru wewe uchache, usikudhuru wewe uchache wa wale ambao wanaopita njia hiyo ya uongofu. Ittabi, fuata turqa alhuda, fata njia za uongofu, wala yadhurruka qillatu salikin, wala usikudhuru uchache wale ambao wanaopita njia hiyo ya uongofu. Wa iyyaka wa turka dhalala, na ole wako na kuzifuata njia za upotevu. Wala takhtar, wala usighururike bikathrati lhalikin, kwa wingi wale ambao wanaoangamia katika njia hiyo ya upotevu. Kuna watu wengi wanafanya, lakini hile sio ni upotevu, basi usighururike wewe ukasema mbona watu wanafanya. Na hayo ndio tunasema sasa hivi. Ingekuwa jambo lina ubaya watu wangefanya? La, la takhtaru bikathrati lhalikin, usighururike kwa wengi ambao wanaangamia katika njia hiyo. Wa man khatara bibalihi anna almasha bilyadi wa nahwihi ablaghu fil baraka, na yule ambaye itakayopita katika akili yake kwamba kufuta katika kaburi la Mtume kwa mkono na mfano huo, ablaghu fil baraka, yani inapelekea zaidi katika kupata baraka, wa fahuwa min juhalatihi, basi huyu atakuwa katika watu wajinga wake, wa ghaflatihi, na katika kughafilika kwake ukubwa. Lianna albaraka, kwani hakika si jingine baraka, innama hiya fi ma wafaqa shar'a, baraka inakuwa katika mambo ya mbale, mambo ambayo wafaqa shar'a, imewafikiana mambo ya sheria. Wa kaifa yabtaghi alfadlu fi mukhalafati sawab, na vipi mtu atafute fadhila katika mambo ambayo yamekwenda kinyume na mambo ya ukweli yalikuwa ya haki. Intaha kalamuhu rahimahullahu ta'ala, amemaliza maneno yake hapo rahimahullahu ta'ala huyu Fudail ibn Iyadh Abu Muhammad. Anasema vile vile Sheikh anasema wa mimma warada fi duai inda ziyarati alqubur, na katika yale ambayo yaliyokuja katika dua ya kuomba pale unapotembelea kaburi ni hadithi ya Buraida ibn Husayb radhiyallahu anhu, hadithi ya Buraida ibn Husayb Allah mwenye radhi, qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuallimuhum, anawafundisha wao, idha kharaju ila almaqabir, wanapotoka kwenda makaburini. Fakana qailuhum, basi alikuwa mwenye msemaji wao anasema, yaqulu, anasema assalamu alaikum ahla diyari minal mu'minina wal muslimin, amani iwe juu yenu enyi watu wa miji miongoni mwa waumini wanaume na miongoni mwa waumini na Waislamu. Wa inna insha Allah, na haika sisi akipenda Allah, lahiquna, ni wenye kukutana na nyinyi. As'alullaha lana wa lakum al-afiya, namuomba Allah lana kwetu sisi wala kum na kwenu nyinyi al-afia, atupe afya sote sisi na nyinyi. Hii ni maneno ambayo Mtume swalla sallam alikuwa anafundisha wale masahaba wakati wanapotaka kutembelea makaburi, kuzuru makaburi. Na yapo yamekuja mengine zaidi ya hayo katika riwayati mbalimbali, kama unapata kuyasikia kuna ukayajua sah ambayo yamesihi kutoka katika hadithi, lakini sio waliotengeneza watu hao. Kuna watu wanatengeneza mambo yao, hasa masufi hao wanatengeneza mambo yao mengi, maadiiyati bid'iyya, adhkari za bid'iyya, na watu wanazifuata kwa wingi hizo, wanawacha adhkari za sharia na duati sharia zilizokuja kisheria. Hii hadithi ameisimulia Imam Muslim katika rakamu yake, katika sahihi yake rakamu 2257. Haya ni mambo ambayo ni sunna za kutembelea makaburi na mambo ambayo Haijuzu kuyafanya katika makaburi, ndio ambayo tulikuwa tunasoma tangu jana mpaka hii leo inshallah taala. Leo tumemalizia hapa katika ambayo aliposema haijuzu kutamassahu, yani kupangusa kabri, kwenda kufuta ukuta wa kabri hivi ukataka kupata baraka, pengine uonyeshe shekhi wako walii unamuhesabu wewe katika hesabu zako, kama wanaofanya hawa masufi alquburia wa kadiria hawa wanafanya mambo haya, kwenda kwenye kaburi wenyewe kwambia tunakwenda pale kufanya tawassul. Tawassul Allah hajasema ufanye kwa watu wake, kwa majina yake mazuri, amali salih, nafanya tawassul kwa hizo. Hii ni shirki ambayo mnaifanya, lakini madai yenu kwamba mnafanya tawassul, lakini ni shirki ambayo haijuzu kabisa. Inshallah tutamalizia hapa katika darsa yetu, itakuwa imeishia hapa inshallah taala. Tutakuja kuendelea kesho katika sehemu nyingine katika kauli yake wa yukhbiru baina ta'rifihi wa tankirihi fi salamihi ala alhayy. Hii tutakuja kusoma kesho inshallah taala tukijaliwa na Allah tabaraka wa taala. Tutosheke leo na hapa inshallah taala. Kwa hiyo kilichokuwa baraka zinapatikana katika mambo ambayo yalikuwa ya sawabu, sio mambo ambayo yalikwenda kinyume na sawabu. Kama inapita katika akili yako kwamba kufuta katika kwa mkono, kufuta ukuta wa kaburi au kaburi kwa mkono na mfano wa hivyo, kwamba ndio inapelekea zaidi wewe kupata baraka zaidi kufanya hivyo, basi ili ondosha halipo wala halifanani kabisa, kwa sababu sheria haikuja, isipokuwa kwamba ilikuja sheria ndio ndani yake kuna baraka ndani yake. Mambo ambayo sheria haikuja haiwezi kuwa na baraka ndani yake mambo hayo. Allah Taala tukija kuendelea tukijaliwa na Allah tabaraka wa taala. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la